Sasa tukianza na swala la mwongozo kuhusu masuala mbalimbali ya kuzingatiwa kwenye masuala ya soka na michezo mingine. Juzi tarehe 28 mwezi huu wa 5, serikali ilitoa mwongozo unaopaswa kuzingatiwa na wadau mbalimbali wa michezo. Huu mwongozo tumeusambaza na leo pia tutawapatia nakala hapa waandishi wote wa habari. Ni mwongozo umetolewa kwa pamoja kati ya Wizara ya Habari ambayo inadhamana na michezo pia, lakini na wenzetu wa Wizara ya Afya. Kwa hiyo tutawapatia leo, lakini tushausambaza na unaendelea kusambazwa kwa wadau mbalimbali. Kwa serikali, maelekezo ya kwanza leo ni kwamba wadau wote wa michezo, wawe viongozi wa mashirikisho, vyama, vilabu, wawe wachezaji, wawe mashabiki, wanapaswa kwanza kuusoma huu mwongozo, kuuelewa na kuutekeleza, kwa sababu unamgusa kila mtu humu yupo, shabiki, ubehave vipi, kiongozi wa klabu, daktari wa klabu au wa timu ufanye nini, kiongozi wa shirikisho wafanye nini. Kwa kila mdau ameguswa na huu mwongozo. Kwa niko hapa leo kwa niaba ya serikali kwanza kuwasisitizia wananchi kwa ujumla, lakini na wadau, huu mwongozo wa utafute, wa usome, na tumeuweka kwenye tovuti pia ya Wizara ya Habari kwenye www.habari.go.tz. Ukiingia kwenye taarifa kwa umma utaukuta. Kwa hiyo maelekezo haya ni ya muhimu sana kuzingatiwa, na kwa sababu hapa leo tunazungumzia muktadha wa michezo, tumeshakaa na viongozi TFF, BMT, bodi ya ligi na wanamichezo na bodi nyingine za michezo kwamba waushushe huu mwongozo kwa wadau wao ili waweze kuutekeleza. Na msisitizo wa serikali ni kwamba yeyote atakayekaidi mwongozo huu, hatua kali zitachukuliwa. Sasa hatua zitategemea na kiwango cha kukiuka huu mwongozo, kwa sababu serikali inasisitiza ugonjwa wa COVID-19 nchini umepungua sana. Hili mimi binafsi kama msemaji mkuu wa serikali tumelieleza, Mheshimiwa Rais amelieleza, lakini ugonjwa bado upo. Kwa hiyo pamoja na kupungua, lakini kuna tahadhari ambazo lazima jamii yetu kwa sasa iendelee kuchukua. Kwa hiyo watakao kiuka kwa namna moja au nyingine huu mwongozo, itategemea kiwango cha kukiuka. Kama uwanja utashindwa kutii taratibu za huu mwongozo, tutaufungia. Kama ni chama fulani kimepewa mwongozo kisimamie, kikashindwa kusimamia hilo eneo, hicho chama ziko taratibu kule walivyosajiliwa, zitachukuliwa. Sasa hilo ndio agizo la kwanza la serikali kwamba mwongozo wa afya michezoni uzingatiwe, yani kuanzia leo, kwa sababu timu zimeanza mazoezi. Nimeona wengine wamevaa barakoa, wengine hawajavaa, lakini kwenye huu mwongozo wa usemi ukiwa kwenye mechi uvae barakoa, hapana. Kwa hiyo wazingatie zile kanuni ambazo zimeainishwa mle. Agizo la pili la serikali linahusu mtindo wa uendeshaji wa ligi hususan ya soka. Tunafahamu awali kulikuwa na maoni kwamba ligi ichezwe kituo kimoja, lakini kadri tunavyozidi kwenda tena wadau wamekuwa na maoni kwamba turudi kwenye kanuni zile zile za kawaida kwamba ligi ichezwe kwa mtindo wa nyumbani na ugenini. Wengine walisema bana hata sio nyumbani na ugenini, labda tucheze ugenini tu. Wengine wakasema nyumbani tu. Sasa uamuzi wa serikali ni kwamba ligi za soka zote zitakazoendelea ambazo tumeruhusu kuanzia kesho. Sasa wenyewe watatueleza ratiba zitaanza lini, lakini sisi kuanzia kesho ruksa. Lakini utaratibu wa kucheza ligi ni kama ufuatavyo. Serikali imeridhia mechi za ligi za soka zichezwe kwa mfumo kama ilivyokuwa kabla ya COVID-19. Kwa muktadha huo ni kwamba mechi zitachezwa nyumbani na ugenini. Hakutakuwa na habari ya vituo. Kwa hiyo tutamaliza hizi mechi ambazo zimebaki. Baada ya hapo tutaangalia maandalizi ya ligi kuu zinavyokuja zile nyingine, lakini kwa sasa utaratibu ule wa nyumbani na ugenini utazingatiwa, na haya ni maoni ya wadau na serikali imeyasikiliza. Hilo ni agizo au maelekezo ya pili ya serikali.